Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Takwimu rasmi zaonyesha watu wasiozidi 100 wamekufa kutokana na COVID-19 Somalia, ila ushahidi mpya uliokusanywa na BBC waonyesha idadi kamili huenda ikawa zaidi. Hayawi hayawi huwa. Hatimaye mamia ya watu wampokea Tundu Lissu, mwanasiasa maarufu wa upinzani nchini Tanzania aliyepigwa risasi 16 miaka mitatu iliyopita.
Ninashukuru sana kumuona akiwa salama. Nina amani kubwa sana ya kutosha, yani kuzidi ya kupindukia. Ninamwambia Mungu asante, asante sana Mungu, nasema asante, imetosha.
Na huko nchini Kenya, japo kumetolewa ruhusa ya kufanya ibada, lakini wengi bado hawajafungua nyumba zao za ibada. Hujambo na karibu katika matangazo yetu ya Dira ya Dunia ambapo unapata taarifa mbalimbali, maoni na pamoja na michezo. Mimi ni Zuhura Yunus. Tuanzie basi nchini Somalia ambapo takwimu rasmi zinasema karibu watu 100 wamekufa kutokana na COVID-19. Lakini ushahidi uliopatikana na kitengo cha habari za uchunguzi cha BBC Africa Eye kutoka wodi pekee ya watu walioambukizwa virusi vya korona pamoja na misikitini na makaburini mjini humo zinaonyesha kuwa idadi halisi ni kubwa zaidi. Zawadi Machibya anatuarifu.
Hii ndio wodi pekee ya wagonjwa mahututi inayohudumia wagonjwa wa COVID-19 nchini Somalia. Kwa mwonekano, wodi hii inaonekana vizuri, lakini ina vitanda 20 tu kwa idadi ya watu milioni 16 na iko hospitali ya Matini mjini Mogadishu, ikiwa ni moja ya hospitali za muda mrefu zaidi nchini na haina vifaa vya kutosha. Mwishoni mwa mwezi Aprili, madaktari hapa wakifanya kazi usiku kucha kuwatibu wagonjwa wa COVID-19. Mtu huyu ndio kwanza ameingizwa ndani.
Mgonjwa huyu ana kisukari aina ya kwanza.
Madaktari tayari wamepoteza wagonjwa wawili asubuhi ya leo na wanahangaika wakijitahidi kuokoa maisha ya mwingine.
Alipata mshtuko wa moyo, tumejitahidi kurejeshea pumzi, ndio kwanza imefanya kazi, ameanza kupumua.
Lakini nyuma ya barakoa, madaktari wanakata tamaa kutokana na vifaa duni vya afya wanavyotolea huduma.
Inatia aibu, hatujifunzi. Mgonjwa huyu hayuko kwenye mashine ya kupumulia na ana vitu hivi tu, ameingizwa na tunamsaidia kupumua kwa mikono.
Bila mashine za kusaidia kupumua zinazofanya kazi, madaktari wanashindwa vita hii kumsaidia mtu kuendelea kuishi. Rasmi, watu karibu 100 wamekufa kwa COVID-19 nchini Somalia. Lakini baadhi ya madaktari wanadhani idadi halisi inaweza kuwa kubwa zaidi kwa sababu watu wengi wanakataa kuja hospitali ya Matini.
Waxay ka aaminsan yihiin meel isbitaalka meel lagu dhimanayo, meel xabsi ah oo maxaa la dhahaa aysan geli karin, aysan bixi karin.
Watu wanafikiri hospitali ndio mahali pa kufia, pamoja na gereza ambalo hawawezi kutoka.
Katika mitaa ya Mogadishu, maisha yanaendelea kama kawaida. Mamlaka zinashauri watu kukaa nyumbani wakati wa mchana, lakini wachache hapa wanaweza kufuata ushauri huo.
Mimi ni dereva wa tuktuk. Hofu ya kufa njaa ni kubwa zaidi kuliko hofu ya virusi vya korona.
Misikiti iko wazi nchini kote Somalia. Baadhi ya waumini wanaamini imani yao inajenga kinga.
Naamini utapata maambukizi tu kwa amri ya Allah. Hakuna anayeweza kupata maambukizi.
Wakati huo huo, makaburi yanaongezeka kwa kasi. Picha kutoka eneo kuu la kuzikia kwenye makaburi ya Barakat mjini Mogadishu zinaendana na wengi wanaoamini kuwa vifo vingi vimetokana na COVID-19, lakini havirekodiwi. Mwezi Januari, ardhi hii haikuwa na kitu. Sasa ni makaburi ya kuzika watu kwa wingi.
Hadda meeshaan micnaha aniga 4 bilood iyo jajabaan joogo.
Tumekuwa hapa kwa zaidi ya miezi 4 sasa na idadi ya vifo ni zaidi ya 2,000.
Waxaad ogaanaysaa micnaha dhimashada micnaha 2000 iyo hoogay maraysaa hadda.
Hakuna namna ya kuthibitisha idadi halisi ya watu waliokufa kwa COVID-19. Kama ilivyo kwa wengi, anayezikwa hapa alionyesha dalili za ugonjwa huu, lakini amefariki akiwa nyumbani bila kupimwa. Ni maisha mengine yaliyokatishwa na adui asiyeonekana. Zawadi Machibya, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili.
Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Maafisa wa Marekani wamerejesha umiliki upya wa balozi ndogo ya China huko Houston, Texas, siku tatu baada ya Rais Trump kuamuru ifungwe katika mvutano wa kidiplomasia unaoendelea. Maafisa walionekana wakifungua kwa nguvu mlango wa nyuma muda mfupi baada ya makataa ya serikali ya Marekani kutaka watoke ubalozini humo. Mapema siku hiyo, wafanyakazi wa China waliondosha nyaraka zote na mambo mengine yote. Huko Washington, maafisa wamesema ubalozi huo huko Houston ulikuwa ni hifadhi ya ujasusi wa China na uwizi wa hatimiliki. Rais wa Filipino Rodrigo Duterte ametoa wito wa kutaka hukumu ya kifo irejeshwe. Amesihi kuwepo uwepesi katika kupitisha mswada mpya kuruhusu sindano za sumu kwa uhalifu mzito sana, ikiwemo makosa ya kupatikana na dawa za kulevya. Vita vyake vya dawa za kulevya vimesababisha mauaji ya maelfu ya watu katika harakati za jeshi la polisi. Twitter na Facebook wamefunga akaunti za kurasa za wanasiasa, wanaharakati na wafanyabiashara 16 wa mrengo wa kulia ambao wako karibu na rais wa Brazil Jair Bolsonaro kufuatia uamuzi wa mahakama ya juu kabisa. Wametuhumiwa kutengeneza taarifa za uongo ili kuwaharibia sifa watendaji wa mahakama. Pia wanachunguzwa kwa kutoa wito wa mapinduzi ya jeshi ili kufunga bunge la Congress na kuimarisha uwezo wa Rais Bolsonaro. Na sasa tuelekee nchini Tanzania ambapo makamu mwenyekiti wa taifa wa chama cha upinzani nchini Tanzania CHADEMA Tundu Lissu leo ametoa rasmi jijini Dar es Salaam. Kiongozi huyo alikuwa akiishi nchini Ubelgiji kwa takriban miaka 3 kwa matibabu baada ya kuvamiwa na watu wasiojulikana akiwa nyumbani kwake mjini Dodoma. Mwandishi wetu Humphrey Mgonja alihudhuria mapokezi hayo.
Nyuso ya furaha na bashasha baada ya kuikanyaga ardhi ya Tanzania. Hamasa ya kumpokea ilionekana kubwa jijini humo kufuatia wanachama na viongozi wa CHADEMA pamoja na mamia wa Tanzania waliowasili tangu asubuhi katika viwanja vya Mwalimu Nyerere wakisubiri kumlaki kiongozi huyo. Licha ya jeshi la polisi nchini humo kutoa tamko la kuzuia mikusanyiko ya watu leo hii, usalama uliimarishwa kwani wakazi wa jiji hilo walishindwa kujizuia.
Mheshimiwa Lissu sisi tunamwita ni game changer, kwamba sasa anakuja kubadilisha upepo wa kisiasa Tanzania, kwa sababu Mheshimiwa Lissu kama ambavyo Watanzania tunamjua ni mtu ambaye anajenga hoja zenye kueleweka na anakosoa, na kwa kweli ujio wake sasa hivi unatupa matumaini, na sasa nafikiri tunakwenda kuelekea sehemu sahihi kabisa.
Namshukuru Mwenyezi Mungu sana. Nina furaha ya ajabu ambayo siwezi kuifananisha na kitu chochote moyoni mwangu. Nina furaha kumpokea mtoto wetu, kijana wetu, mheshimiwa mbunge wangu na mgombea wetu. Ninashukuru sana kumuona akiwa salama. Nina amani kubwa sana ya kutosha, yani kuzidi ya kupindukia. Ninamwambia Mungu asante, asante sana Mungu, nasema asante, imetosha.
Barabara zilifungwa kwa muda na shughuli za usafirishaji zikasimama kwa muda, huku baadhi ya wakazi wakisisitiza kuusindikiza msafara.
Hii ndio hali ilivyokuwa hii leo katika jiji la Dar es Salaam. Ni mamia ya wafuasi na wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo ambao wamejitokeza kumlaki kiongozi wao Tundu Lissu.
Lissu aliondoka Tanzania mwezi Septemba 2017 baada ya kupigwa risasi 16 na watu wasiojulikana, ambapo mwanzo alipelekwa jijini Nairobi kisha kusafirishwa hadi Ubelgiji kwa matibabu zaidi, huku Watanzania wengi wakiwaza hatima ya kiongozi huyo ambaye anajulikana kwa umahiri wa kujenga hoja bungeni. Pia amechukua fomu kuomba ridhaa ya kugombea uraisi kupitia chama chake cha CHADEMA. Humphrey Mgonja, BBC, Dar es Salaam.
Matangazo yetu pia yanaweza kusikika kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London, na mimi ni Zuhura Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia, na sasa tuelekee nchini Kenya ambapo rais wa nchi hiyo Uhuru Kenyatta ameongeza marufuku ya muda wa kutotoka nje usiku nchini kote kwa muda wa mwezi mmoja ujao kufuatia kuongezeka idadi ya walioambukizwa virusi vya korona. Ametangaza pia kupiga marufuku ya uuzaji wa pombe katika migahawa yote huku baa zikiendelea kufungwa. Wakati huo huo, wiki tatu baada ya kutolewa ruhusa ya kufunguliwa sehemu za ibada nchini Kenya, waumini wengi bado wanafanya sala zao majumbani. Rais Uhuru Kenyatta alitoa masharti makali ya kufunguliwa sehemu za ibada, lakini sehemu nyingi bado zimefungwa. Maelfu ya waumini wakinyimwa nafasi ya kufanya ibada katika sehemu hizo na kulazimika kutafuta njia mbadala ya kuabudu. Na Mukabo Werunga anaripoti.
Kabla ya janga la ugonjwa wa COVID-19, maelfu ya waumini wangefurika msikiti huu wa Jamia kuitikia mwito wa muadhini wa kuswali. Lakini kwa miezi 4 iliyopita, waumini hapa wamelazimika kutafuta mahala mbadala, wengine hata wakifanya ibada barabarani.
Hali imekuwa ni ngumu sana kwetu sisi, kwa sababu kama mnavyojua, Waislamu tunatakiwa kuabudu ama kufanya sala mara tano kwa siku moja, na hizo sala zinatakiwa zifanywe kwa watu wakiwa pamoja katika jamii, tunaita sala za jamaa. Jambo lingine ambalo halikuwezekana mwezi wa Ramadhani pia ni wakati ambapo huwa tunaandaa katika msikiti huu wa Jamia chakula kwa wale watu ambao wanaishi huku mitaani na watu ambao hawezi kwenda majumbani kwao kula au kwa sababu nyingine wanahitaji msaada, huwa tunakula pamoja na wao hapa mwezi mzima.
Msikiti wa Jamia ndio mkubwa zaidi nchini Kenya. Waumini wasiopungua 5,000 huswali hapa kila Ijumaa. Licha ya serikali kufungua sehemu za ibada, viongozi wa msikiti huu wameamua kutofungua. Wanasema baadhi ya masharti yaliyotolewa na serikali hayawezi kutekelezwa hapa. Katika awamu hii ya kufunguliwa kwa sehemu za ibada, serikali iliagiza kuwa watu wasiozidi 100 ndio wanakubaliwa kanisani kwa wakati mmoja. Ibada isizidi saa moja, na wanaokubaliwa kuhudhuria ibada ni watu wa miaka kati ya 14 na 57. Friends Church lililoko Kawangware ni mojawapo ya makanisa mjini Nairobi ambayo yamefunguliwa kwa ibada. Siku ya Jumamosi, kanisa hilo lilifanya usafi ikiwemo mafusho na kuweka sehemu za kuosha mikono.
Tunahakikisha ya kwamba pia wakati ambapo tuko mahala hapa, kuna sehemu ambayo itatengwa kwa yoyote yule atakayeonyesha dalili za kuwa na maambukizi ya COVID-19. Na isitoshe, makanisa yetu yote pia yako na mwakilishi wa sekta ya afya.
Sehemu za ibada zinapoanza kufunguliwa, baadhi ya viongozi wa kidini watalazimika kuangalia ikiwa mabadiliko ya jinsi ya kuabudu yaliyofanywa wakati wa kusitishwa kwa shughuli za kawaida yataacha alama ya kudumu katika dini na waumini. Na Mukabo Werunga, BBC.
Tunao mfano wa kipekee wa mabadiliko yanayoletwa na teknolojia ya nishati ya jua. Utafiti mpya unaonyesha kuwa wakulima wa afyuni, yani opium au kasumba, nchini Afghanistan wametafuta mbadala kwa kutumia teknolojia hiyo kwa kiwango kikubwa katika kipindi cha miaka 5 iliyopita. Na katika mchakato huo kumeongezeka afyuni duniani na hivyo dawa ya kulevya aina ya heroin pia. Esther Kahumbi ana maelezo zaidi.
Mfanyabiashara huyu nchini Afghanistan anatuonyesha duka lake kupitia video. Tunatumia bomba tofauti za kuvutia maji, anasema. Anasambaza bomba hizi kwa wakulima wa afyuni kunyunyizia maji mashamba yao. Huenda ukashangazwa na nishati wanayotumia kwa sababu siku hizi wakulima wa afyuni wanachagua kutumia nishati ya jua. Vyote hivi ni vifaa vya kuzalisha nishati ya jua. Kuhamia kwa nishati ya jua kutoka kwa diesel kumechukua muda mfupi sana.
2014, it started to be introduced among the farmers.
Mwaka 2014 wakulima walianza kutumia teknolojia hiyo.
It was 2017 that we had unprecedented level of cultivation in the Afghanistan.
Ilikuwa mwaka 2017 ambapo tuliona kupanuka kwa kilimo cha afyuni kwa kiwango ambacho hakijawahi kushuhudiwa tena Afghanistan.
So within 3 years, it spread quite massively.
Miaka michache iliyopita hili lilikuwa jangwa, lakini sasa kwa sababu ya umeme wa sola kuna maji tosha kunyunyizia mimea.
Nchini Uingereza, kampuni ya Richard Britton inachambua picha za satelaiti na anasema karibu kila shamba kusini magharibi mwa Afghanistan sasa lina vifaa vya kuzalisha nishati ya jua. Na tofauti katika uzalishaji wa afyuni ni kubwa. Bonde la Helmand ndiyo kitovu cha sekta ya uzalishaji wa afyuni nchini Afghanistan. Tizama namna mashamba yameenea jangwani. Katika muda wa miaka 5, eneo ambalo kilimo kinaendeshwa limeongezeka maradufu na bado linapanuka. Takwimu za Umoja wa Mataifa zinaonyesha kuwa kilimo cha afyuni kimeongezeka kwa kiwango kikubwa. Mwaka 2012 zao la afyuni lilikuwa tani 3,700, lakini kufikia mwaka 2017 lilikuwa limefikia tani 9,000, zao kubwa zaidi la afyuni katika historia ya Afghanistan. Mwezi Septemba, polisi walinasa tani 1.3 za heroin yenye thamani ya takriban dola milioni 158, kiwango kikubwa zaidi kuwahi kunaswa Uingereza. Dave Hyam alikuwa mraibu wa dawa za kulevya ambaye sasa ana vituo vya kutoa matibabu kwa waraibu wengine wa dawa za kulevya kaskazini magharibi mwa Uingereza.
Inaonekana ni rahisi kupata heroin kwa sababu sijaona uhaba wake kwa miaka kadhaa sasa. Wakati nilikuwa na uraibu huo, kulikuwa na uhaba kila wakati.
Ongezeko kubwa la watu wenye uraibu wa heroin Uingereza lilishuhudiwa katika miaka ya 80. Kulikuwa na uhaba wa kazi na heroin ya bei nafuu kutoka Afghanistan ndiyo tu ilikuwa imeanza kuingia katika soko la Uingereza. Dave Hyam na wenzake wana wasiwasi kuwa huenda tukashuhudia hali hiyo hiyo tena kwa sababu ya nishati ya jua Afghanistan na virusi vya korona. Esther Kahumbi, BBC.
Idhaa ya Kiswahili ya BBC London, na mimi ni Zuhura Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia. Wiki iliyopita tarehe 24 Julai ingekuwa ni siku ya ufunguzi wa michezo ya Olimpiki mjini Tokyo, lakini kutokana na kuenea kwa ugonjwa wa korona imeamuliwa michezo iahirishwe hadi mwezi Julai mwaka unaokuja. Hata hivyo, kwa vile Japani na mwaka mmoja zaidi hadi sherehe ya ufunguzi, watu wengi wana wasiwasi kweli michezo ya Tokyo itaweza kufanyika. Peter Musembi ana taarifa zaidi.
Tetsuya Sotomura ni mmoja wa wachezaji trampolini walio wazuri kabisa nchini Japan. Alikosa medali katika michezo ya Beijing mwaka 2008. Sasa akiwa na umri wa miaka 35, Tokyo 2020 ilikuwa ni fursa yake ya mwisho kushamiri, lakini COVID-19 imeua ndoto yake hiyo.
オリンピックが突然1年延期にな ったっていう出来事はとても大きな。
Anasema kama michezo ya mwaka 2008 ingeliahirishwa wakati ule kwa mwaka mzima, ningeona sawa, nitakuwa na mwaka mzima wa kufanya mazoezi na mwaka mwingine wa umri.
仮に自分が 10年前、
Hivi sasa nina miaka 35, mwaka naona uko mbali sana, hivyo nimeamua bora ni staafu.
2008年にオリンピックに出たんですが、2008 年のオリンピ ック出場が決まったっていう状況で1 年 延びちゃった。
Lakini kuna sababu nyingine ya kustaafu kwa Tetsuya. Anafikiri kwamba huenda isiwezekane kufanyika sherehe ya ufunguzi katika uwanja mpya wa Olimpiki wa Tokyo. Na yeye sio pekee anayefikiri hivyo. Kura ya maoni imegundua kwamba ni asilimia 23 pekee ya Wajapani wanaotaka michezo ifanyike hata huo mwaka unaokuja. Kutoka Brazil hadi India, Afrika Kusini hadi Marekani, maambukizi ya COVID-19 yanazidi kushika kasi. Wataalamu wa afya hawafikirii kama ugonjwa huu utamalizika ifikapo mwakani.
If very effective vaccine became available, that could be a game changer.
Ikiwa chanjo thabiti itapatikana, basi hali itabadilika.
Even with the lessening of the spread of the illness by thanks to vaccination, still it is more likely that the viral illness or pandemic will continue to occur by year 2021.
Hata kwa kupunguza kuenea kwa ugonjwa, chanjo itasaidia, lakini bado huenda virusi vya ugonjwa vikaendelea hadi mwaka 2021.
Michezo ya Olimpiki ni kuhusu kuileta dunia kuwa pamoja, lakini inawezekana michezo ya Tokyo ikafanyika bila kuwa na watazamaji wa kigeni? Maafisa wa ngazi ya juu wa Olimpiki wanasema haiwezekani kabisa.
They have to decide, do they want the games to go ahead?
Lazima waamue wanataka michezo iendelee kufanyika au kuna hatari nyingi.
Or are the risks too severe to countenance it? In which case, I think Japan would probably propose and the IOC would probably accept a cancellation.
Japan huenda ikapendekeza na IOC huenda ikakubali kufuta michezo.
Ndani ya uwanja wa Olimpiki walirekebisha tena saa, pengine kuweka mwaka mmoja hadi sherehe ya ufunguzi. Peter Musembi, BBC.
東京2020 plus one.
Hapa.
Uingereza inachukua misimamo thabiti kabisa katika juhudi yake ya kukabiliana na unene wa kupita kiasi baada ya uchunguzi kubainisha kuwa unene wa kupita kiasi unamwezesha sana mtu kulazwa hospitali au hata kufariki dunia ikiwa mtu atakuwa na COVID-19. Ripoti iliyotolewa imegundua kwamba kiwango cha watu kufanya mazoezi kimepungua sana, hasa tangu kuanza kwa ugonjwa wa korona na watu kutakiwa wasalie nyumbani, jambo ambalo limewafanya watu wengi kula chakula cha ovyo na pombe kwa wingi. Na ndio sababu serikali ya Uingereza imeanzisha mkakati mbalimbali ya kukabiliana na unene wa kupita kiasi. Suluma Kasim anatuarifu zaidi.
Onyo lilitolewa na maafisa wa afya ni wazi kabisa. Ikiwa una mwili mzito au unene wa kupita kiasi halafu ukapata korona, basi unaweza ukaishia hospitali, na mbaya zaidi ni kwamba utakuwa mgonjwa mahututi. Mtu ambaye ni mnene wa kupita kiasi yumo hatarini mara 4 zaidi kuliko mtu mwenye uzito wa kawaida.
Being overweight increases the chances of
Ukiwa na uzito kupita kiasi, mwili wako unaweza kuzuia kinga ya insulini, hivyo shinikizo la damu litazidi sana, na pia dhiki na athari nyinginezo mwilini. Huenda ikawa ndio sababu nyingine ambayo watu wanapopata COVID huku ni wanene kupita kiasi huugua sana.
Katika sehemu hii ya jiji la London halina upungufu wa watu wenye ari ya kweli ya kufanya mazoezi.
Nimeazimia kujaribu kufanya mazoezi zaidi, na bila shaka nikiwa na mwanangu mdogo, tumekuwa tukitoka karibu kila siku na kwenda kwenye mabustani.
Punde tu baa zinapofunguliwa, tumekuwa tukinywa pombe, pengine kwenye mabaa na mikahawa. Hiyo mambo yatatulia na tutakuwa na hali ya usawa.
Ukiangalia kiwango cha unene wa kupita kiasi katika nchi za Ulaya, basi Uingereza ni miongoni mwa nchi zenye watu wanene zaidi, ikiwa nyuma ya nchi ya Hungary, Uturuki na Ureno. Sasa basi, serikali ya Uingereza ikiwemo kupunguza matangazo ya biashara na kupiga marufuku TV kutangaza biashara ya vyakula vyenye mafuta mengi katika muda na wakati ambao watoto huwa wanaangalia TV.
We need to change, if you like, the food culture so that people are encouraged to eat healthily and to not eat or drink too many calories.
Tunahitaji kubadilisha utamaduni wa chakula ili watu kuwahamasisha watu kula chakula chenye afya. Lazima tukabiliane na kuenea kwa ugonjwa huu, na Waziri Mkuu amezungumzia nia yake ya kukabiliana na tatizo la unene wa kupita kiasi.
There is a need to respond to the pandemic, and Prime Minister has spoken about his commitment to tackling obesity. So we're optimistic for the announcements we've
Hivyo tuna matarajio na matangazo yatakayotolewa.
Na bila shaka katika chakula tunachokula tuepukane na unene wa kupita kiasi jamani.
been told will be coming next week.
Suluma Kasim, BBC.
Na sasa tutupie macho ukurasa wetu wa internet ambapo hapo kuna taarifa mbalimbali ikiwemo picha, video na hata matangazo yetu ya Dira ya Dunia. Na kabla ya kukamilisha matangazo yetu hii leo, nchini Somalia takwimu rasmi zinaonyesha kwamba watu wasiozidi 100 wamekufa kutokana na COVID-19, lakini ushahidi uliokusanywa na BBC kutoka wodi ya wagonjwa wa COVID ni vile vile kutoka makaburini mjini Mogadishu, vifo hivyo ni vingi zaidi. Na kwa habari hizo hatuna cha ziada. Mlikuwa nami Zuhura Yunus na watakieni nyote mlale unono.